Na wanapewa plot na vitambulisho na hawana allotment letters. Na unakuta wengine wako na allotment letters, allotment letters zao zinakosa kuwa validated na zinakosa kuandikwa hata disputed, ili watu waende mtu akajitetee kule mbele akaprove vile hiyo plot ni yake. Sasa unakuta hapa kwa ground mwingine ana present, mwingine ana present, unakuta kuna mwingine anavalidatiwa na ule mwingine anakosa kuvalidatiwa na ama zote mbili ziandikwe ziko na dispute ili wakafanye kesi.
Ni maswali wanayouliza wamiliki wa maploti katika mji wa Namanga baada ya ploti zao kunyakuliwa wakati wa shughuli ya kuthibitisha uhalali wa wamiliki wa vipande hivyo vya ardhi. Mume huyu ambaye anaonekana akilia anasimulia jinsi ploti yake imenyakuliwa na kuchapwa alipokuwa akijaribu kujitetea.
Ni kuvamiwa, nilivamiwa na watu wakati wa kupima zile plot zetu za Dubai. Hao watu wanakuja wanakuvamia wakati surveyor amefika kwa ploti yako, wanakutokea. Na mimi walinitokea na marungu na kunipiga na hata kuandikiwa ploti yangu.
Pia umwagaji damu umeshuhudiwa katika zoezi hilo baada ya mzee mmoja kugongwa. Mzee huyo ambaye inaaminika kupata huduma ya kwanza katika hospitali ya Namanga na baadaye kuhamishwa kwenda katika hospitali ya rufaa ya Kajiado kupata matibabu. Aidha, kina mama wengi wanaendelea kuuguza majeraha mabaya, kukiwemo mama mjamzito anayehofia hali ya mtoto aliye tumboni. Wakazi hao wamekuwa na maswali chungu nzima kwa zoezi hili tata ambapo watu wanapigana, maafisa wa polisi hawajahusishwa ili kudhibiti hali.
Hatujafurahia pia sisi kama wenyeji, hatujafurahia kwa sababu visa vingi, unasikia saa hii Mokorino yuko hospitali na ni kwa sababu ya kutokuwa na tight security, kwa sababu mara ya kwanza tu walipoona hali sio nzuri wangeweka security, na kungekuwa na security kila ploti ingeenda sawasawa na vile inatakiwa. Hata kama kungekuwa na dispute wakutane wenye hii dispute waende wakasuluhishe, lakini sio vita inasuluhisha.
Kulingana na Ismail ambaye ametuonyesha stakabadhi zake zilizo na mihuri ya kaunti, yeye pia anadai amepokonywa shamba ambalo amekuwa akilipia kodi ya ardhi kwa miaka ya mingi. Ni jambo ambalo wenyeji hao wanasema licha ya kupoteza mali yao, wanahofia kuwa litaleta ukabila na mgawanyiko baina ya wenyeji. Wakazi hao wanaomba haki itendeke.
Ilipofika leo siku ya validation, tangu tarehe 11 imekuwa kuna unyanyasaji mkubwa sana. Hawataki kusikiza, ni kama kulikuwa na kikao kingine ambacho kilikuwa kimewekwa cha kujua ni nani atapewa. So ukiangalia kuna watu wananyimwa haki yao, watu wengine tu wana.
Isaac Parashina ni msimamizi wa kaunti anayesimamia zoezi hili. Amethibitisha kuwepo na mgogoro.
Hakuna kabila, hata wale hawana makaratasi wamehamishwa kwenye plot zao, na tumejaribu kwa protect, ijapokuwa kuna wachache. Unajua, wakati kazi kama hii lazima kuwe na malalamishi hapa na pale. Kuna mtu mmoja atapata jeraha. Hii ni safari, na sisi pia ni wanadamu, lazima tukosee moja ama ingine, lakini hatuwezi kuwa perfect kama team.
Kulingana na Parashina, fujo za mashamba ni jambo la kawaida na pia kuna wale ambao hawana stakabadhi ila kitambulisho tu, lakini wanapewa ardhi. Je, hao walio na vitambulisho tu na wanatambuliwa aje kuwa wamiliki wa mashamba? Nancy Kering, Runinga ya Citizen kutoka Namanga, kaunti ya Kajiado.